Cha utangazaji bora cha RSS na hivi ndivyo vidokezo.
Ulimbwende, ahadi ya mwalimu mkuu kutimia. Ombi la mwanafunzi kufungwa kwa shule janga la korona. Ulimbwende.
Kama ilivyo ada na desturi ya shule ya upili ya Ridore, ni dhahiri shahiri kuwa angalau kuwapo siku moja ya kuonyesha talanta na vipaji vya wanafunzi. Hii ni shughuli ambayo hutokea mara moja kwa mwaka katika muhula wa pili. Baadhi ya talanta ambazo huwasilishwa ni pamoja na kuimba, kusakata densi na mengine mengi. Bila kusahau mashindano ya uongozi wa Bi na Bwana Ridore hufanyika siku hii. Mashindano haya huwa si mashindano tu, bali pia huleta burudani kwa wale wasiotambua talanta zao. Kisha washindi katika sekta zote kupata vyeti ambavyo huweza kuwasaidia katika aushi zao za usoni. Hata hivyo, ni vyema kumaizi kuwa hakuna anayekosa talanta, kwani hata kucheka kupita kiasi pia ni talanta, kama alivyocheka David Onyango kidato cha tatu mabingwa na kuibuka mshindi na hatimaye kupata cheti. Haya yote haya ni ya muhula ujao na matayarisho ya mapema huleta matokeo bora.
Ahadi ya mwalimu mkuu kutimia. Kwa kweli ahadi ni deni na dawa deni ni kulipa. Mwalimu mkuu anapongezwa kwa udi na uvumba, namna anavyojitahidi kujenga na kuliinua shule yetu kwenye kiwango cha juu. Hakika ana bidii za mchwa ajengaye kichuguu kutumia mate. Hongera bwana baraza. Ombi la mwanafunzi. Sisi kama wana RSS na wanafunzi kwa jumla twamsihi mwalimu mkuu pamoja na kitengo kizima cha Kiswahili kulitenga siku mwafaka ya Kiswahili kwa kumwalika mwanahabari shupavu Hassan mwana wa Ali kulizuru shule yetu. Tungalipenda kuinua Kiswahili katika kiwango cha juu, haswa tunapolidhamini na kulipenda, haswa inapozungumzwa takribani na watu milioni 100 kote ulimwenguni. Pia ni lugha ya saba ulimwenguni na ya pili Afrika kwa kuwa na wazungumzaji wengi. Walisubiri siku hiyo kwa hamu na hamumu. Nimekuwa wenu Majaliwa. Kufungwa kwa shule.
Kufungwa kwa shule. Naam, kama tujuavyo dalili ya mvua ni mawingu. Tunatarajia kufungwa kwa shule wiki lijalo. Kwa kweli, wahenga na waenguzi hawakutupaka mafuta kwenye tako la chupa waliponena baada ya dhiki ni faraja, na watakaopata faraja ni wale waliopalilia mashamba yao vyema, na hivyo basi kutarajia matokeo mema, na wale ambao bado hawakuwa wamepalilia mashamba yao wasikate tamaa, bali wajitahidi hima kwa hima. Tunamwomba Jalali hawajalie wote watakaosafiri sehemu mbalimbali, kwani hili litachangia furaha kwetu sisi. Sisi kama wana RSS tunawatakia kila la heri. Methali ya leo: nazi mbovu harabu ya nzima, maana nazi moja ikiharibika yaweza kuharibu zote kwenye gunia. Matumizi: hutumiwa kwa mtu anayeshangaa kwa kuona mtu mmoja akiwaharibu wengine wengi.
Janga la korona.
Janga la korona. Hapo jana mtazamaji wetu Esther Oyo alielekea Nairobi kwa ajili ya kufanya utafiti kuhusu janga la korona, na hivyo basi kupata fursa ya kuzungumza na Mutahi Kagwe. Akizungumza na idhaa yetu, Mutahi Kagwe alizidi kuhimiza wananchi kufuata sheria na kanuni, kwani kinga ni bora kuliko tiba na tusingependa kumpoteza hata mmoja wetu. Hata hivyo, alisema kuwa baada ya utafiti unaendelea kufanywa kuhusu tiba hasa ya korona. Tukumbuke kuosha mikono, kuepuka kugusa uso, kuvaa barakoa pamoja na kusimama umbali wa mita 1 na mtu aliye karibu nawe.
Je, wajua kuwa mwanadamu hupumua mara 24,000 kwa siku? Sasa wajua. Kufika hapo, tunawapa shukrani sufufu kwa kuungana nasi. Tukutane papo hapo wakati mwingine kwa habari na burudani zaidi. Fuata maagizo, tuzuie korona. Nimekuwa wako
Rebecca Shie.
Na Otieno Rani. Salamu.
Tupate habari za kimataifa ifikapo saa 7 kamili kutoka kwa mtangazaji wetu Esther Oyo.